Swala la kujirekodi video wakati mpo kwenye faragha lina ulazima gani watu kulifanya? Mimi naitwa Dimswat na leo niko na Happy naenda kupiga story. Issue imekaje? Kwa nini watu wanapenda kujirekodi na je, kuna ulazima wowote wa hao watu kujirekodi wakiwa faragha? Mambo vipi hapo?
Kama kawa.
Umepoa? Yes, upo kwenye mahusiano eh?
Yeah, nipo kwenye mahusiano kabisa.
Kabisa yani. Sasa hivi kuna umuhimu wowote wa watu kujirekodi wakiwa kwenye tendo la faragha pale chumbani?
Kwa kweli hapana, kwa sababu kwani mkiwa katika tendo la faragha kuna kitu ambacho hakiwatoshelezi mpaka mjirekodi?
Kumbukumbu, watu watafuta kumbukumbu tamu ule wenyewe wanasema.
Kumbukumbu gani?
Akimisi amtizame.
Hapana.
Ameenda direct kabisa ni hapana. Na vipi wewe mpenzi wako siku ambayo haina jina akakwambia tu baby tujirekodi, utamjibuje?
Kwa kweli hapana, kwa hilo halitowezekana, kwa sababu sisi ni binadamu, alafu katika ubinadamu kuna kukwazana.
Hapa. Kivipi yani? Kabisa. Yeah.
Sisi ni wapenzi sawa, tulipendana, lakini kuna chuki lazima itakuja, alafu ni atachukia. Ikichukia, unajua kinachofuata
Nini hicho?
ni kupostiwa zile picha, kuna kudhalilika. Ile video wataangalia watoto wakubwa, familia yako yote, baba, mama, sio mjomba, alafu pia kuna ile kutengwa, sawa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo lazima ni utengwe.
Kwa hiyo nataka niambie kwamba mnaweza mkajirekodi mkiwa na furaha, mpo kwenye mahusiano, alafu next time mkaja mkakwaruzana, alafu yule anaomiliki zile mali akachafuka akapost.
Yeah, kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo nataka niambie kwamba kujirekodi sio shida.
Sio shida
Shida inakuja ambapo pale watu wameachana.
wameachana. Tena kuachana kuna ngapi, kuna achanaje, sawa.
Of course, yeah.
Kuna ile bifu, nitakukomesha, yeah.
Yeah. Ile nitakukomesha sasa ndio inakuwa kama mtu kapania.
Kapania yani. Sasa ukiangalia yeye kule ana picha zako wewe.
Yeah. Sasa katika hizi connection ni bora anaojirekodi mwenye simu awe wa kike au wa kiume?
Wote wasiwe nazo.
Kuna uzito hapo kidogo.
Unajua kwa nini?
Yeah.
Hata pia huyo mwanamke ambaye atatamani kubaki nazo hizo picha, naye pia kuna siku atachefukwa vile vile kama atakavyochefukwa mwanaume.
Yeah. Atapost.
Ya lazima aposti.
Okay.
Imradi amkomeshe. Unajua ile ex.
Yeah.
Ehe, kwa kamchukua demu mzuri kushinda mimi.
Oh yeah.
Kwa nini simkomeshe?
Of course, sasa linapotokea ile swala mtu wamepostiana, ni upande upi ambao unaoleta ni mtu kuumia zaidi kati ya mtoto wa kike na mwanaume? Na anaonekana kupata aibu sana kwenye ile issue.
Wa kike.
Wa kike.
Yeah.
Sasa umeniambia kwamba mtoto wa kike kimfano yeye ndo katumia simu yake kujirekodi.
Ehe.
Baada ya hapo akakwaruzana, mtoto wa kike yule ana ujasiri wa kuchukua ile video ambayo yeye mwenyewe anaonekana yupo aware. Umeelewa? Akapost.
Unajua sasa hivi kuna utandawazi?
Najua.
He, kuna ile ataenda kwa mtu ataiedit.
Wow.
Sawa?
Yeah.
Yeah. Kwa uko pale yeye atajua wewe utaonekana wewe mwanaume. Yeye ameshajiedit sasa, sura sio ya kwake. Sawa?
Lakini wenyewe wanasema kwamba kwenye zile issue connection kwamba mtoto wa kiume ndo anachukua credit kubwa sana. Anajisifia, anatakuta yule ni mimi nilikuwa nakimbiza pale. Alafu sijajua kama watoto wa kike nao wanakuwa wanajisifiaga kwenye zile lengo, yule ni mimi, check na nini.
Hapana.
Mtoto wa kike anaga prestige, anaga sifa.
Hana hiyo stage. Inawezekana atakachukua hatua hata kwenda kujinyonga pia.
Wow. Kwa nini mpaka mtu anafika stage ya kwenda kujinyonga?
Hey, bro, ile ni aibu. Wewe mtoto wa kiume, mimi mtoto wa kike. Ile aibu moja kubwa sana. Kwa hiyo inategemea sasa, yani kwamba kuna yule mwenye roho ngumu atasema bwana fresh, lakini kuna yule mwenye roho nyepesi anaweza akaenda hata kwenye gari akapitiwa.
Yeah. Ndio. For sure. Na vipi siku ukigundua kwamba ukaingia kwenye simu ya mpenzi wako kwenye gari alafu ukakuta video amekurekodi pasipo kujua, utaachana naye?
Hapo kuachana lazima.
Kwa nini?
Moja, kwa sababu hakuniuliza nataka au sitaki. Hiyo moja. Mbili, haiwezi akakaa nazo yeye nani?
Mpenzi wake.
Aha. Kuna leo na kesho, yani hiyo mpenzi wake kuna leo na kesho.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Ikatokea mimi labda ndo nikamwacha. Bwana mimi sikutaki hivi na hivi maneno vile, mimi tayari nimeshapata kibwesile huko.
Ndio. Yeah. Yeah.
Kinanipa mahela. Wewe unahisi yule hawezi mimi kunifanyia kitu chochote?
Yeah. Yeah.
Anazipost tena yeye anakizipost anampostia yule bwanangu. No, anaposti mtandao mzima kwamba watu wa jamii nzima wanione ninavyoteseka.
Yep.
Yaani kwamba waone kwamba kumbe ni yeye, kumbe ni mshenzi, kumbe ni mchafu hivyo.
Yeah. Yeah.
Mtoto wa kiume ni rahisi. Alafu ni Yesu ni kwamba yani kwa mtoto wa kiume atachukulia Lakini mtoto wa kike anaweza akakaa mwezi hivyo, yani kwamba ni changamoto.
Yeah. Yeah. Of course, hii hapa ni podcast ya Fim Online, naitwa Dim Swati. Niko na Happy tunapiga story. Sasa Happy, tunapiga story mingi sana.
Ndio.
Sasa hivi mastaa wa kike hapa Tanzania, especially wa kike, narudia tena, connection zao ama video zao zimekuwa zikilink, zikivuja sana.
Ndio.
Unadhani ile ni sifa prestige ambazo mtoto wa kike anatakiwa kujivunia?
Aisee, kwa mtoto wa kike sio sawa.
Yep.
Sio sawa kabisa kwa sababu huyo mtoto wa kike ambaye amefanya hiko kitendo alafu amejiposti, ni udhalilishaji. Alafu pia familia yake inaona. Sawa?
Yeah.
Alafu watu waliomzunguka pia wanaona, wanamchukulia yeye ni binti wa aina gani.
Yeah. For sure. Yeah. Sasa watoto wa kike wenyewe wanaonekana kabisa imeshakuwa tamu, yaani wanaipenda. Umeelewa?
Ndio.
Ingawa wewe umenipiga chenga, umekataa kwamba wewe boyfriend wako uweze kumpa ruksa hiyo, na ukigundua kwamba ana video zako ambazo upo aware, ndio mwisho wa mapenzi, yani yana break.
Sasa hiyo hapana. Kabisa.
Umeelewa? Sasa hivi watoto wa kike wenyewe wanasema watoto wa 2000 especially wamekuwa wakizipenda sana hiyo.
Ni kweli.
Wenyewe wanasema kwamba tufanye kama Batazali.
Du.
Noma sana.
Sana.
Ulifuatilia Batazali?
Hapana, hiyo sijaifuatilizia.
Hujamfuatilia?
Yeah.
Da. Basi huyo ndio mwanamke ambaye hata shemeji anabidi aokoe. Batazali kifupi amfahamu Batazali. Batazali umesema umfahamu.
Ndio.
Da. For sure basi huyo ni mwanamke special sana kwa boyfriend wangu, abidi ajisifie. Batazali ni mchizi fulani hivi ambaye sasa hivi ana trend sana. Wenyewe wanasema kwamba huko alichafua.
Aha.
Alitembea na wasichana almost 400 na wote waliwarekodi.
400.
400 for sure, wote waliwarekodi kabisa.
Na wote waliwarekodi. Du. Aha.
Wengine so walikuwa wajui, wengine wakajiua.
Ah.
Umeelewa? Kwa sasa hivi watoto wa 2000 wanasema tufanye kama Batazali.
Aha.
Na hapo hapo sasa hivi kuna gomo fulani hivi la Mayowe linaitwa tujirekodi. Yaani linaitwa Y. Sasa watoto wa 2000 wamekuwa wanaupenda sana ule mchezo. Baby weka pale kwenye engo ile.
Du.
Shida ni nini? Umri.
Yawezekana ni umri na kuto kujielewa pia.
Kuna watu wazima waweza wakafanya hivyo.
Watu wazima wachache sana ambao pia hawajielewi ndio wanafanya michezo kama hiyo. Anayejielewa huwezi kumkuta anafanya hivyo.
Lakini wengine wanasema kwamba ile kitu ni nzuri kwa sababu ni kumbukumbu.
Hapana, kumbukumbu gani? Kumbukumbu chafu. Maana ile ni chafu ujue.
No. Mwingine anaangalia wapi alipokosea akazidishe.
Ah, see.
Anaangalia the way ni engo ipi alikuwa na mpenzi wake kaa fantastic, akienda ku preview apate cha kuongezea.
Du. Sidhani kama yani haijakaa sawa.
Okay?
Mpenzi wako anaweza akakwambia, babe, bana ongeza ufundi kwenye kitu fulani. Hiyo mbona inatosha sana. Lakini sio babe tujirekodi nione, hapana, sio kweli.
Akikumisi anaangalia.
Ah, no. Nipigie simu.
Simu kivipi yani video call?
Hapana. Nipigie simu babe, nipo sehemu fulani.
Yuko mbali sasa na wewe, distance far.
Video call pia ni sawa.
Video call. Kwa hiyo utakuwa aware, upo mtupu.
Lakini pia napo pia sipokuwa nani kwamba sitokuwa comfortable.
No. Yaani umesema atakupigia video call. Kwa hiyo means utakuwa mtupu.
Of course.
Sikakumisi. Basi sasa hivi kuna simu ambazo zina uwezo wa video recorder. Wakati unaendelea kuneng'enua mwenzako ipo anakurekodi. Utakuwa umekwepa nini sasa hapo?
Na kweli hapo sijakwepa kitu.
Siku hizi simu nyingi zimekuwa na kuna screenshot afu kuna screen recorder. Uko busy unaneng'enua ile afu mwenzako anakurekodi.
Da, hiyo kweli sio poa. Na hiyo haijakaa sawa.
Nataka nirudie tena swali ambalo nilikuuliza mara kwanza. Mpenzi wako ambaye unampenda kabisa too much, yani unampenda, umeelewa?
Ndio.
Siku amesema baby tujirekodi.
Du.
Umeelewa? Yaani anakuomba kiufupi. Anasema yani ipo yani itakuwa siri yetu.
Hapana, sitoweza kukubali.
Unampenda lakini sasa.
Shida sio kupenda. Shida mimi nitazalilikaje?
Sio kuzalilika, sisi ni makubaliano.
Ah. Ni kweli makubaliano. Ni kweli katika ile tendo lazima mfanye makubaliano, sawa babe tujirekodi, lakini nani kwamba ni kuna kitu kimoja ambacho hapo hakiko sawa.
Yeah.
Kuna siku mtakwazana.
Yeah.
Na mkikwazana, eish, wewe ndo utazalilika.
Of course wewe ndio utazalilika. Nipo na Happy, familia kubwa kabisa humu ndani, ufalme ni mwingi jioni ya leo. Tupo kwenye podcast tunapiga story. Je, kuna ulazima wa kujirekodi wakati wa tendo?
Yaani mpo chumbani pale. Happy anasema yeye hamna ulazima wowote kuaibishana tu namna ya vipi. Cha kufanya sasa hivi kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Fim Online, alafu wa kwanza kabisa kupata taarifa zote muhimu ambazo sisi Fim Online tunazidi kukupatia wewe. Ulikuwa unatazama podcast ya Fim Online, niko na Happy. Happy, cha kumalizia sasa.
Sawa.
Kuhusiana na hiyo sasa, cha kumalizia kwa watoto wa kike wenzako. Hii issue ya bibi tujirekodi, tuendelee nayo au tuipuuzie?
Hai, tuipuuzie.
Kwa nini?
Hapana, haiko sawa.
Haiko sawa.
Yeah.
For sure, see, tuna sign out. Until next time. Bye bye.